Tulioenda nchi nzima kama wizara na wajumbe wa management, tulitembelea kambi 14 za wazee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 kujionea hali halisi ya miundombinu maeneo yanayozunguka hizi kambi za wazee zilizopo na zile zilizofungwa, ili kwa pamoja tufanye tathmini na mwisho wa siku tuje na mikakati ya kuboresha haya makazi ya wazee. Na ni kutokana na hiyo ziara, katibu mkuu akasema sasa tulipofikia hatuwezi kwenda peke yetu, tualike wizara nyingine za kisekta, twende na kilimo, mifugo, ofisi ya waziri mkuu na Ikulu ibidi wawepo, lakini twende na wizara ya fedha, maji, barabara, miundombinu, mawasiliano, twende viwanda na biashara, uwekezaji, wizara zote tuje kwa pamoja tupate hali halisi ili tuwe na mikakati ya pamoja katika kutatua changamoto zinazokabili makao ya wazee hapa nchini. Kwa hiyo nitumie wasaa huu kwa niaba ya Dr. Zainab Chaula, bosi wangu, kushukuru wizara zote ambazo zimekuwa tayari, makatibu wakuu wa wizara ambao wametuma wawakilishi na wengine wametuma na manaibu kuja huku uwandani kutembelea kambi toka juzi tulipoanza ziara yetu mkoa wa Morogoro. Tulianza makao ya wazee Funga Funga pale Morogoro, tukaona changamoto na hali ya uvamizi, changamoto ya miundombinu, tukapata majibu ya pale pale kwa baadhi ya changamoto, lakini na nyingine zinaandikiwa ili tuje tuwasilishe sasa kwenye kikao cha makatibu wakuu tuweze kufanya maamuzi. Lakini tumepita Chazi, tumeona kuna uwekezaji, kuna eneo lina rutuba pale zaidi ya eka 3140, ni bonde lina miundombinu, kuna uwekezaji wa fedha zimefanyika, lakini pembezoni kuna vijiji viwili wanaishi wazee wetu ambao ni hazina kwa taifa hili. Tumeona na tumeazimia kupitia kikosi kazi cha wataalamu kutoka kwenye wizara na sekta mbalimbali, basi wakamilishe ile taarifa na utafiti ili pia iwasilishwe kwa makatibu wakuu ili tuwe na mpango mkakati wa pamoja wa kutuweza kuendeleza ile miundombinu, lakini kulitumia lile eneo kwa manufaa ya wazee na wananchi wanaozunguka eneo lile. Ninashukuru sote tumejionea miundombinu. Tuna eneo kubwa la eka 523, lina rutuba, lina mabonde, lina miundombinu ya zamani. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa utayari wenu, wenzetu wa WHU, TASAF na wengine wote, wajumbe wa management, baraza la wazee ngazi zote, halmashauri, muweza na mkoa, kwa ushirikiano tuliouonyesha. Na ninaamini kwa vile kila mtu ana eneo lake, kwa sababu unaweza ukaandika bajeti ya bilioni 200, kumbe tukienda ziara ya pamoja tukajionea, tukirudi kwa makatibu wakuu tukawasilisha, ukakuta bajeti kubwa imo ndani ya wizara husika. Na mifano tumeiona dhahiri kwamba TARURA watajenga barabara kuja kwenye kambi hili, lakini kuna miundombinu ya maji, wenzetu wa maji watatuma wataalamu ikija kuja kutafiti ili kuona visima vilivyopo. Lakini tumeona Wizara ya Fedha iko tayari kupokea maandiko. Tumeona TASAF wako tayari kutumia nguvu kazi ya wanufaika kuweza kuanza kusafisha na kuona namna ya kufanya. Kwa hiyo kimsingi majibu, baadhi gharama zinaweza kupungua kwa sisi kuwa na ziara hizi za pamoja.